E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course naweza nikasema vita bado mbichi, kwa sababu mambo yamezidi kuibuka mengi sana katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kweli kweli, na hawa masuperstar ambao of course tumekuwa tukiwaangalia katika jicho la tofauti, ndio ambao wamekuwa wakizua gumzo kila siku na kukuta vitu bwana vitazidi kwenda viral sana na kuendelea kuonekana kama vile vimekuwa vinapata attention ya hali ya juu sana, kwa sababu vitu wanavyozidi kuvifanya bwana vimezidi kuwashangaza idadi kubwa ya watu, lakini pia kuendelea kumake headline kila siku, na hivi ndivyo ambavyo pia lifestyle yao inazidi kubadilika kila siku, kwa sababu ukiwa celebrity bwana, utajikuta chochote ambacho unakuwa unakifanya basi kinakuwa kinapata ile massive attention na kujikuta kwamba kinaenda viral kila siku. So kuna big issue ambayo ina trend right now katika mitandao ya kijamii na imekuwa ni gumzo kweli kweli na imezidi kwenda viral sana, naweza nikasema, na pia na mapokezi yake direct yanaonekana kama vile yamekuwa ni hali ya juu sana kutokana na wahusu masuper celebrity wawili ambao of course mmoja anatokea kipande cha South Africa na huyu sio mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course katika engo hii ya kiburudani au entertainment amekuwa akifanya vizuri sana. Tumeona kwenye baadhi ya movies ambayo amekuwa akicheza, lakini pia tumekuwa kimuona akipromote baadhi ya bidhaa mbalimbali ambazo of course makampuni yanakuwa yamemwamini na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza maokoto makubwa sana kwa upande wake na kumfanya pia anazidi kuwa fame, lakini pia na biashara zake ambazo anakuwa anazisimamia zinazidi kwenda viral kila siku. Lakini well and good kwa hii issue ambayo imeweza kutokea ndio ambayo imeweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu sana, kwa sababu huyu celebrity bwana yupo naweza nikasema na cloud yake ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia, na hawa bwana akiona vitu vyake vinazidi kwenda au kuna kitu kimeweza kutokea, lazima watake kujua kuna nini hicho ambacho kimesababishwa. So kuna big issue ambayo ameweza kuifanya Zari the Boss Lady kwa moja kati ya mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course wamekuwa na tofauti kila siku kutokana na ule ushindani ambao upo, especially kwamba Zari the Boss Lady aliweza kudate na Diamond Platnumz before ya Zuchu na kuweza kufanikiwa kuweza kupata watoto na vitu kama hizo. So kuna vitu vingi sana ambavyo anavijua kwa Diamond Platnumz na amekuwa akitumia njia hiyo kama vile kuweza kumvimbia Zuchu kwa namna moja nyingine, kwa sababu Zuchu bado hajaweza kufanikiwa kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz na kuzidi kuendelea kujiwekea katika mazingira ambayo yanakuwa ya kinyamwezi zaidi, naweza nikasema. So hii inazidi kumfanya pia bwana aweze kujikuta kwamba yupo katika mazingira fulani vya kuweza kuonekana kama vile ni underdog au inferior kwa Zuchu, kitu ambacho of course ye mwenyewe hakubali hayo mazingira yaweze kutokea kwa upande wote mbili, nikizungumzia kwa Zuchu na kwa Zari the Boss Lady. So issue ambayo imeweza kutokea bwana ni kwamba hivi karibuni tumeweza kuona ugomvi mzito sana ambao umeweza kuendelea katika mitandao ya kijamii, haswa kwenye penzi la huyu Zari the Boss Lady kutoka kipande cha South Africa pale, ambapo of course baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz aliweza kuonekana ameweza kumpata kipenzi chake kingine ambacho amekuwa akikubali sana, na huyu si mwingine bali ni Shakibu ambaye of course wameweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na ni husband wake, na iko wazi na watu wengi wanajua hivyo vitu. Lakini baada tu ya siku chache ambazo zimepita baada ya happy birthday ya mtoto wake Zari the Boss Lady ambaye ameweza kumpata na Diamond Platnumz, na huyu si mwingine bali ni Tiffah, kuweza kufanyika kipande cha South Africa pale na Diamond Platnumz. Baada ya siku mbili tatu mbele akaweza kutokea kipande cha South Africa kwa surprise nzito, na ndipo ambapo ugomvi wao ukaweza kuanzia kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, lakini pia Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib. Baada ya Diamond Platnumz kuweza kutua pale na ile vibe ikawa ni ya tofauti sana na vitu kama hizo, na Shakibu bwana akaanza kukasirishwa na uwepo wa Diamond Platnumz akiwepo pale, akiamini bwana yule ni DX wake, na kama kuonana na mtoto basi alikuwa na miss nyingine ya kutaka kuweza kuonana naye na angeweza kuvibe na vitu kama hizo, lakini sio kwa kuweza kuja nyumbani kwake kabisa na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kwa Zari the Boss Lady kilionekana kimeweza kumkasirisha sana, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana provide kila kitu pale nyumbani kwake, lakini pia ndiye ambaye anafanya kila mchongo unakuwa unakaa katika namna ambayo inakuwa ni positive, na hilo ni well known kila siku. Na akaamua tu kuweza kumchana Shakibu, ni kama vile amekuwa akijisahau kwa namna moja nyingine kwamba yeye ndiye provider wa kila kitu pale nyumbani kwake. Lakini hakuishia hapo, gumzo kubwa bwana limeweza ku rise up baada ya hichi kuweza kumfanyia Shakibu, lakini pia kuweza kutuma message nzito sana kwa Zuchu ambaye of course imeweza kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumshangaza hata Zuchu ambaye of course yupo kipande cha 255 hapa, na hii ni baada tu ya kuweza kurudi kwenye moja kati ya show yake kubwa sana ambayo ameweza kuiperform pale Comoros, lakini pia akaja akapiga na show nyingine ya kuweza kuintroduce moja kati ya clubs kubwa sana, moja kati ya hotels kubwa sana kutokea hapa Dar es Salaam. So hiyo bwana Imeweza kumshangaza pia hata Zuchu na kuweza kujikuta kwamba anashangaa kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuzungumza vitu kama hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii kitu bwana imezidi kufanya vitu bwana vinazidi kuonekana bwana, vimekuwa vikipata attention ya tofauti sana, na mambo bwana amezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyu celebrity amekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na amezidi kufunguka namna ambavyo amekuwa akifeel hasa kwenye swala hili la kimahusiano, kwa sababu ni kama vile wameshagombana sana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, especially akiamini kwamba ni mtu ambaye kama yeye ndo anamlea 100%, ni mtu ambaye kila kitu anakitoa yeye, hasa kuhakikisha maisha yake yanakuwa anakaa katika namna ambayo inakuwa ni positive na vitu kama hivyo, wakati yeye mwenyewe anahitaji mwanaume ambaye of course atakuwa ni smart kama alivyo baby daddy wake ambaye huyu ni Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa akishow up interest kubwa sana kubeba ule uhalisia wa ubaba, kuweza kutake care familia, lakini pia ukiachana kutake care familia, amekuwa akihakikisha basi mitikasi inakuwa inakaa poa kwa kiasi kikubwa sana, especially kwa kuensure kwamba watoto wanakuwa wanaishi katika mazingira mazuri, lakini pia Zari the Boss Lady mwenyewe anakuwa anaishi katika mazingira mazuri na watoto wake wote aliweza kuwapata katika mahusiano yake aliyoweza kupita, nikizungumzia kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanasha Donna na mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini pia kwa kingine wengi sana. So Zari the Boss Lady bwana ameweza kufunguka kwa Zuchu direct, akaweza kumtaka bwana aweze kuachana na baby daddy wake ambaye anaitwa Diamond Platnumz, akiamini kwamba Diamond Platnumz bwana hamkubali Zuchu, ndio maana amekuwa akimpiga matukio mbalimbali kila siku katika engo ya kimahusiano, ambayo of course amekuwa akimfanya Zuchu aendelee kujiona kama vile amezidi kuwa king'ang'a na watu wengi kumuita Zuchu kwamba ni king'ang'a, kwamba ni mtu ambaye anakuwa anang'ang'ania tu mahusiano na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady anaamini kwamba amekuwa akiendana sana na Diamond Platnumz kwa sababu wote ni masuper celebrity, lakini pia wote wanajiweza financially, ni kama vile kwamba hawatakuwa wana depend each other, yani hawatakuwa wana depend kwenye vitu mbalimbali, na especially bwana hata mama yake mzazi wa Diamond Platnumz ni kama vile yuko 50-50 kwenye hili swala kwa kuweza kukubali, kutokana na kwamba Zari the Boss Lady asilimia kubwa sana na nguvu kubwa sana aliweza kuiplay kwa Diamond Platnumz pia aweze kufikia malengo ambayo ni ya hali ya juu, kwa sababu kipindi ambacho wana date Zari the Boss Lady alikuwa na mkwanja mwingi sana kumzidi Diamond Platnumz, so kuna support kubwa ambayo alikuwa anampatia Diamond Platnumz. That's why watu wengi walikuwa wana time kama vile Diamond Platnumz analelewa na vitu kama hizo, na hii ikaweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kuifuta scenario kama hii kichwani mwake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.